Mama hajaniambia kabisa kama nina dada yangu, na mimi ilikuwa ni kama surprise kwenda kumwona dada.
Mm.
Nilikuwa sijui mama amemwandalia kitu gani ambacho anaenda kumkabidhi dada yangu. Na mwenyewe nilikuwa na shauku kubwa sana ya kumfahamu dada.
Mm. Mm. Mm.
Maana unajua umri wa miaka 17 uje uambiwe na dada yako, lazima na wewe utakuwa na furaha kwenda kumfahamu kwa sababu hujaimfahamu kabisa na hujaiambiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukisikia lazima na wewe uende ufurahi, uende ukamuone.
Mm. Mm. Ufurahi. Okay, karibu tena mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Eh bwana, kuna issue ambayo ina trend hivi sasa. Nadhani kama wewe ni mfuatiliaji utakuwa umeelewa nini ambacho kinaendelea. Issue ni kwamba kuna binti anaitwa Pendo alikuwa ana graduate UDSM, lakini na mama yake hawajaonana kwa kipindi kirefu. Mama yake akampelekea zawadi ya gari, lakini Pendo kaikataa zawadi hiyo kwa kuwa mama yake hajamtunza. Sasa unayemuona mbele ya kamera huyu ni kaka yake au ni mdogo wake na Pendo ambaye anaishi na mama yake. Kwa hiyo tunataka tupige stori mbili tatu tuone yeye ameichukuliaje dada yake kukataa zawadi ya gari. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa. Sasa wewe labda na Pendo mliwahi kuonana au uliwahi kumuona Pendo?
Mi dada Pendo sijawahi muona kabisa kabisa, ndo mara yangu ya kwanza ambako mama ananichukua nyumbani anasema twende UDSM, kuna mahafali ya dada yako.
Mm.
Ndo siku ya kwanza ambao mimi nafahamu kwamba nina dada ambaye anaitwa Pendo.
Okay, labda kabla hatujafika mbali, hatujafika mbele zaidi, labda wewe kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Pascal.
Ah, kwa majina unaitwa Pascal.
Ndio.
Huku Pascal huku Pendo. Inaonekana mama anapenda sana majina yenye jina yenye herufi P.
Nadhani ni hiari mpaka niite mi Pascal kwa sababu gani? Huenda itakuwa alikuwa na mwenzi mtoto wake ambaye yuko pembeni.
Mm. Mm. Mm.
Maana akiniita mi Pascal na mwanae anaitwa Pendo, anakuwa ameshauanisha kwamba ni the same.
Mm. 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 Okay, sawa. Lakini mwanzo kabla tumeanza umeniambia kwamba hujawahi kujua kama una dadako, ila siku ya jana kwenye mahafali ndio ukajua kama una dadako na ukajua kama anapewa hiyo zawadi ya gari. Labda kwa kipindi chote ambacho umeishi mama hajawahi kukuambia kama wewe una dadako?
Mama hajaniambia kabisa kama nina dada yangu, na mimi ilikuwa ni kama surprise kwenda kumwona dada.
Mm.
Nilikuwa sijui mama amemwandalia kitu gani ambacho anaenda kumkabidhi dada yangu. Na mwenyewe nilikuwa na shauku kubwa sana ya kumfahamu dada.
Mm. Mm. Mm.
Maana unajua umri wa miaka 17 uje uambiwe na dada yako, lazima na wewe utakuwa na furaha kwenda kumfahamu kwa sababu hujaimfahamu kabisa na hujaiambiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukisikia lazima na wewe uende ufurahi, uende ukamuone.
Mm. Mm. Ufurahi. Okay. Sawa. Labda wewe kwa situation ya tukio la jana la dadako kukataa zawadi ya gari na kwa kigezo cha kwamba hajalelewa na mama yako, wewe ulilichukuliaje? Je, unamuunga mkono au upo katika upande upi?
Kwa upande wangu mimi siwezi nikasema namuunga mkono dada, ila kwa sehemu naweza nikasema namuunga, ila kwa upande mwingine siwezi nikamuunga mkono dada yangu.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Mimi toka nimezaliwa mpaka nafika stage hii niliyopo, mama hajawahi kunipa zawadi yoyote ambayo ni kubwa kwa kiasi kile.
Mm. Mm.
Sasa yeye kupewa zawadi ya gari na kuikataa, mama amejipiga, katoa pesa ndefu na yeye kwenda kuikataa ni kitu ambacho kwa sehemu naweza tukasema kama ameweza kumdhalilisha mama.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu licha hata kama ndiyo mzazi anakosea, kuna sehemu inafika inabidi ukubaliane na hali ambayo mzazi alifanya vile.
Mm. Mm.
Huenda tunaweza tukasema kwamba dada Pendo ana makosa, kumbe na mama anaweza akawa na makosa.
Mm.
Siwezi nikasema nikabezi upande yote miwili, ila kwa sehemu dada ameweza kukosea pakubwa sana kwenda kumkataa.
Mm. Mm. Mm.
Tambua yule ni mzazi na anajua nini thamani ya mtoto wake.
Mm. Mm.
Na kama mzazi ameweza kukiri kosa na kwenda kumpatia zawadi kama ile, ni kweli ameweza kukiri kosa lake kwa sababu ni zawadi kubwa sana ambayo imegharimu pesa nyingi sana.
Mm. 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 Sawa. Labda kama Pendo tunachukulia kwa mfano angekuwa ameamua kuipokea ile zawadi na kujirudi na kusema huyu ni mamangu, kumkumbatia huyu ni mamake. Na wewe umesema kwenye maelezo yako kwamba hujawahi kupata zawadi yoyote kubwa yenye thamani ambayo inaweza ikalingana hao hata kufikia gari. Wewe ungejisikiaje? Je, ungeumia au ungekuwa na upendo kwa ajili ya dada mpya ambaye hujawahi kutambulishwa?
Cha kwanza ndugu mtazamaji, nipende kukwambia cha kwanza, kwangu mimi ningefurahi.
Mm.
Kwa sababu gani? Nilikuwa na shauku ya kumuona dada yangu.
Mm. Mm.
Au pia ni ana graduate, anamaliza masomo yake.
Mm. Mm.
Sijaiambiwa mimi kama nina dada, alafu unakuja unaambiwa kwamba una dada yako, alafu wewe ni mtu mzima.
Mm. Mm. Mm.
Cha kwanza lazima ufurahi.
Mm.
Mimi shauku yangu kubwa sana ilikuwa ni kumuona, sio kwamba naenda kupewa zawadi. Hata kama mimi sijaipewa, lakini furaha yangu kubwa ni kwenda kumuona dada yangu. Kwa sababu nilikuwa napenda sana mimi ningekuwa na dada.
Okay, sawa. Tunajua kama zawadi ya gari imekataliwa na mpaka sasa hivi bado iko mkononi mwa mama yako. Labda wewe mama yako amesemaje kuhusu ile gari, kwamba ataitumia yeye, atakupa wewe au atafanyaje?
Mamangu kitu kikubwa alichoweza kuongea, amesema kwamba ile gari aliandaa mahususi kwa ajili ya dada yangu. Kwa hiyo akatae asikatae, yule ni mzazi. Yeye atajua namna gani ya kumwelekeza mwanae, kama kuna changamoto ambazo zinaweza kuzipitia huko nyuma, kama kuna sitofahamu ambayo iliweza kutokea, yule ni mzazi. Kwa sababu yeye ndo anayejua uchungu wa mwanae. Kasema atakaa naye, ataweza kumwelekeza. Ndio jana nimeweza kufahamu na vitu vingine kwamba hata mpaka pale alikofikia dada, kwa sababu yeye tu haelewi. Zote zile ni gharama za mama. Alikuwa anamsomesha yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio yote hiyo nimeenda kuyafahamu kwa siku ya jana. Kwa hiyo Night akienda kujua kitu ambacho amekifanya, anaweza akajirudi, kwa sababu anasema kwamba katika maisha ambayo tunaishi, hebu jaribu usifanye maamuzi ukiwa na furaha, pia usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Maana yake utakapokuja kujua ukweli wa jambo, utakuja kugharimu kwa baadaye. Na hisi pale dada alifanya maamuzi akiwa na hasira, ila hakujua nini chanzo mpaka mama aliweza kufanya vile.
Okay, sawa. Mama yako alikataliwa na mwanae jana, lakini wewe ndo siku ya kwanza unamuona dada yako Pendo. Je, dada yako Pendo pia alikukataa wewe sio mdogo wake, au ilikuwaje? Kwako wewe alikupokeaje vile mama amekutambulisha huyu dada yako, ila yeye akamkataa wewe sio mamangu? Vipi wewe kwako, kwa upande wako ilikuwaje?
Kwa upande wangu mimi dada hakuweza kunikataa kwa sababu alikuwa anaishi na bibi, ambako nilivyoweza kusimulia kwa siku ya jana, na bibi alishaimwambia kwamba una mdogo wako ambaye anaitwa Pascal. Kwa hiyo dada akawa ameliweka akilini. Ndio maana nasemaga ugomvi wa ndugu hauingiliwi. Unaweza ukaingilia hapo baadaye unakuta tumepatana. Kwa mimi dada hakuweza kunikataa kabisa. Naye alifurahi kunijua mdogo wake, maana wote ndio ilikuwa ndio siku ya kwanza tunaonana.
Okay, sawa. Na jana baada ya kukataliwa vile mama yako amekataliwa na huyu Pendo, labda alikuwa katika hali gani?
Hali aliyokuwa nao kwa mama kwa siku ya jana haikuwa hali nzuri. Hata ungekuwa wewe ni mzazi, nadhani ndugu mtangazaji, wewe mwenyewe ni mzazi na unaweza ukaona familia. Ashumu umeenda na kitu chako ambacho umemwekea surprise mwanao, alafu ufike mwanao akukatae mbele za watu. Tambua ile ilikuwa ni tafrija kubwa, ndugu wako wengi, marafiki wako wengi, alafu unafanyiwa kitu kama kile, alafu inaenda kutrendi mtandaoni, lazima utajisikia vibaya sana. Na lazima utaona aibu. Alafu ndugu jamaa wanaokuzunguka walikuwa wanaona ni mama mtu, ni mama mwenye heshima zake, mwenye ustaarabu wake. Kwa siku ya jana mama alijisikia vibaya sana.
Okay, mtazamaji ambaye unafuatilia mkasa huu na kuomba udropu comment hapo useme kile anachozungumza Paskali na kile alichokifanya Pendo. Je, unahisi kama Paskali yupo sahihi au Pendo alichokifanya yupo sahihi au kinachoongelewa hapa kipo sahihi? Tunaendelea kupiga stori na Paskali. Huyu ni kaka yake au mdogo wake na Pendo. Sasa Pendo ni yule dada ambaye amekataa zawadi ya gari kutokana na kwamba mama yake mzazi hakumtunza. Kwa hiyo sasa wewe labda ulipata nafasi ya kumshauri au kwa sababu ulikuwa ndo mara ya kwanza kumuona haukufanya chochote?
Mimi nilipata nafasi ya kukaa naye nikaongea naye kama, kwa sababu ni ndugu, siku ya kwanza mnakutana lazima muwe na furaha wote. Kwa sababu dada alikuwa anajua kwamba ana mdogo wake, lakini mimi mdogo mtu nilikuwa sijui kama ana dada. Kwa hiyo dada alikuwa ana furaha sana alivyoweza kuniona. Lakini hakufurahia ujio wa mama, yeye alifurahia ujio wa mimi mdogo wake. Kwa sababu anasema hivi, wakubwa wakishakosea sisi wadogo ndo wa kuyarekebisha na kuyatengeneza. Kwa mimi nikaa naye dada nikamwambia kwamba huyu ndio ni mzazi wetu sote, hata kama kuna mambo ambayo aliyafanya huko nyuma hayafai, ni vema akakaa naye akajirudi, kwa sababu yule ni mzazi na pia ni Mungu wa pili, baraka zingine zinatoka kwake.
Kwake.
Manake mpaka alikofika pale ni jitihada za mama, mpaka yeye amemsomesha. Sema kitu kingine unaweza tukawa tunaweka kama mama akawa ni kama alikuwa amtekikia dada, lakini kitu kingine unaweza ukasema hata bibi naye hakuwa sahihi. Zile pesa ambazo mama alikuwa anamtumia kwa ajili ya ada za dada ilibidi awe anamwambia dada ili dada aondoe kinyongo kwa mama, ili asione kwamba alitelekezwa.
Alitelekezwa.
Huenda mama alimtelekeza kutokana na harakati za kimaisha, kama alivyoweza kueleza kwamba Mme ambaye alimpata ambaye ni babangu mimi alihitaji aachane na dada, amwache ili yeye aweze kuolewa, lakini alifanya hivyo kwa maslahi ili dada aendelee kupata elimu, ili aendelee kulelewa vizuri. Ni bora akakaa na mama wakayamaliza, kwa sababu ni mtu mzima, pia ni mzazi.
Okay, sawa. Umetueleza vizuri sana Pascal, labda nikuulize, ina maana baba ni mkatili sana mpaka mama aliamua kuficha kama ana mtoto mwingine?
Sasa hapo sijajua kwamba mama alikuwa ni baba ni mkatili, hapana, kwa sababu mimi kwa malezi nililolelewa na mzee wangu sio mkatili. Angekuwa ni mkatili hata mama pesa asingekuwa anazipata za kumsomeshea dada, hata hilo gari asingeweza kulinunua. Lakini unajua mahusiano ni yana vitu vingi sana. Huenda katika engagement yao ambao wanapeana kuna baadhi ya sheria ambazo waliweka nazo ndio ambazo zilikuwa zinamfunga mama.
Okay. Mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia, huyu ni Paskali, huyu ni mdogo wake au kaka yake na Pendo, ambaye Pendo huyu amekataa zawadi ya gari ya mama yake kwa kuwa hajalelewa naye, yani hajaishi pamoja naye, hajaonja mapenzi ya mama. Huyu unayemuona ni kaka ambaye amelelewa na mama huyu. Labda sasa Paskali, tukiacha sasa ile vile viatu vya kwamba wewe ni ndugu, vua viatu vya kwamba wewe ni ndugu, vaa viatu vya kwamba wewe ni mtu baki, unahisi kama au uvae uhusika wako wewe, unahisi ingekuwa ni rahisi kukubali au ungefanya kama alichokifanya Pendo?
Kwangu mimi hapa nikivaa uhusika wa kwangu mimi alichokifanya dada Pendo kipo sahihi, hata mwenyewe nikikifanya hicho hicho. Kwa sababu bibi mimi nilikuwa namuona ni mtu mwenye mazingira magumu sana. Tumeishi katika mazingira magumu. Alafu inafika kipindi kwenye mafanikio yangu mtu ndo atokee mimi kunisapoti, wakati nyuma hakuwahi kuja kunisapoti hata kidogo. Kwa hapo ningekataa. Kwa uhusika wangu mimi ningekataa, ningefanya kama ambacho amekifanya dada.
Okay, asante, tunashukuru sana kwa muda wako.
Shukrani sana.
Mtazamaji, hivyo ndo tunavyomaliza na Paskali. Huyu ni kaka wa Pendo ambaye Pendo huyu amekataa zawadi ya gari. Sasa nikukumbushe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Lakini pia unayo fursa ya kucomment ya juu ya kile ambacho kinaendelea, wewe kwa mtazamo wako unaonaje? Asante, mpaka muda mwingine, chao.